Haleluya kanisa. Amina. Nimeshajitambulisha majina yangu ni Daniel Zaholo, niko chuoni Bigabilo. Nimeshasema natokea Lindi, Mtwara, huko kusini mwa Tanzania. Tupate neno, nianze kushuhudia kidogo, nishuhudie kama dakika chache kwa habari ya kuokoka kwangu, maana huko Lindi kusikia mtu ameokoka ni vigumu sana. Nimeokoka au nimepokea Injili kutoka kwa mchungaji ambaye ni mzaliwa wa Kigoma. Kuna kijiji kinaitwa Mkongoro, nafikiri mnasikia Mkongoro. Ukitoka Bitale unafika Mkongoro. Kwa hiyo mchungaji wangu alizaliwa hapo, lakini mwaka 2006 akapata wito wa kwenda maeneo ya kusini mwa Tanzania, ndipo akawekewa mikono pale Bigabilo. Anasema na mchungaji Mkone yule mzee, wakati bado hajaenda mbinguni, akamwekea mikono, akaja Lindi, akaanzisha kanisa kwa mazingira magumu sana sana. Amina. Maana alitoka huku ameenda kule na familia ya watoto karibu 4 na mke wake. Kwa hiyo na kule hakukuwa na kanisa kabisa la FPCT katika wilaya yetu, maana siko Lindi mjini, niko wilayani. Wilaya yetu inaitwa Liwale. Kwa hiyo akaanzisha kanisa kwa mazingira magumu sana mwaka kama 2010 na ngapi hivi. Kwa hiyo baba mchungaji alisema kuna mboga nyingi sana. Kwa hiyo wakati yeye anafika kule, alifikia mkoa wa Mtwara. Kuna wilaya inaitwa Masasi ambako ni kwao rais wa awamu ya tatu Mkapa. Amina. Kwa hiyo hayo maeneo wenyeji wa pale, moja ya mboga zao za heshima ni samaki mchanga. Samaki mchanga sasa ni panya. Amina. Najua panya. Kwa hiyo wakati amekaribishwa pale, wakamtengea chakula. Amina. Wakamtengea chakula. Kwa hiyo kuja kufunua hivi kwenye hotpot, anakutana na panya, anamwangalia hivi. Anasema akaenda kwanza bafuni, akasema kama umeniita naomba unisaidie niondolee kinyaa. Kwa akarudi akaanza kukata mkia, akaweka pembeni na akaendelea. Amina. Ila kwa saizi ameshazoea, ametuzidi mpaka sisi. Yeye amehamia mpaka kwa nyani, kwa kima, yani ametuzidi wote. Maana mwaka juzi alilima shamba kama eka 4, nyani wakawa wamemaliza, akapata debe kama 2 kwenye eka 4. Akaalika watu wakapiga msako, wakaua nyani mmoja, wakamfanya mboga kabisa. Kwa hiyo Lindi mazingira ya Injili yakawa magumu namna hiyo, lakini kutokana na maombi yenu ambayo mnaendelea kuelekeza katika maeneo ambayo Injili haijafikiwa, basi anga linaendelea kufunguka taratibu, kanisa linaendelea na watu wanaokoka, ikiwepo pamoja na mimi na familia yangu. Amina. Kwa mfano mimi niliokoka kupitia muujiza wa uponyaji. Muujiza wa uponyaji. Nilikuwa nimemaliza kidato cha nne. Nimemaliza kidato cha nne 2014, 2015 Nikawa nimepangiwa shule inaitwa Sengerema, iko Mwanza, kwa ajili ya kidato cha 5 na 6, lakini kabla ya kwenda nikaugua. Bwana atusaidie sana. Nikaugua sana. Tuko karibu na bahari, majini yanatembea tu namna hii. Wengine ambao wamewahi kuyaona wanasema wanakutana nayo live, lakini mimi sijawahi kuyaona. Amina. Lakini yako namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikalogwa, nikatupiwa jini naitwa Sharifu, ni jini mkuu wa baharini. Amina. Kwa hiyo tukafanya matibabu kwa njia za asili, waganga ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuko karibu na Msumbiji, Mozambiki, tuko karibu na Malawi, lakini haikusaidia chochote. Baba yangu ni afisa elimu au mkaguzi wa shule. Akatafuta matibabu mbalimbali ya namna hiyo, nikawa nafuu kidogo na nikachelewa shule kwa mwezi mmoja. Masomo yangu yalikuwa magumu kidogo, yalikuwa ya sayansi PCM. Kwa sababu nilifanya vizuri masomo yote, nikaambiwa nibadilishe nisome PCB. PCM alikuwa ameshafika mbali. Nikasoma nikamaliza, tukaenda JKT. Nilipofika JKT huko, baada ya miezi miwili nikaugua tena, ikawa changamoto kubwa, kikosi kizima kikavurugika. Likarudi tena lile jini Sharifu, japokuwa lilisema ukweli. Moja ya ukweli ambao lilisema pale kikosini, mkuu wa kikosi yuko hapo, apiga saluti, kawambia yeye atakuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania. Ameshafariki, alikuwa anaitwa Charles Mbuge, na ilikuwa 2017, 2018, 19 hivi. Siku moja niko kwenye taarifa ya habari naangalia hapa, nasikia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mbuge. Nikashangaa na mambo mengine, kumbe majini yanaona mbele, yanajua, lakini ndio hivyo. Nikaruhusiwa jeshini, bado hatujaokoka, nilikuwa katika familia ya Kiislamu wote. Nikaruhusiwa jeshini, tukaenda tena kwa ajili ya matibabu. Nilikuwa jeshini Pwani, kuna kikosi kinaitwa Luvi 832 KJ. Tukaanza matibabu pale pale Pwani, maana bibi yangu ni wa pale Pwani. Tukaanza matibabu pale, ikashindikana. Tukarudi Lindi, ikashindikana. Tukafika mpaka Singida, ikashindikana. Nje na ndani ya nchi ikashindikana. Fedha hazikusaidia chochote. Elimu kubwa ya baba yangu na ndugu haikusaidia chochote. Amina. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu ili kwamba niokoke. Kwa hiyo nikajaza kwa ajili ya chuo kikuu, nikachaguliwa Dodoma, lakini kwa sababu haikuwa mpango wa Mungu sikufanikiwa kwenda. Matibabu yakaendelea kuanzia 2017 mpaka 2020. Kwa miaka mitatu ya kusoma chuo kikuu ikawa imeisha. Amina. Nikapata mshtuko kidogo, maana napenda sana kusoma na matumaini yote yalikuwa katika elimu. Amina. Kwa hiyo haikuwa tu kuugua yale majini masharifu, sasa ikaja na moyo, ikaja na presha kama hivyo. Amina. Ndipo 2019 tukaenda kanisani. Tukaanza kwa manabii, ikawa hapana. Lakini nikakumbuka kanisa la FPCT tuna shule kama ilivyo ya Ligabilo kule Lindi, pia kuna shule inaitwa Luo.
Nilisoma FPCT kwa niende katika hili kanisa labda nitapokea uponyaji. Ipo nikaenda kanisani. Alianza ndugu yangu wakati mimi niko, maana mimi nimeugua na ndugu yangu akanifuata, na yeye akienda shuleni anaona kama hivi malaika yuko kidato cha tatu, anaanguka, anarudishwa, anazimia siku mbili tatu kabisa. Kwa hiyo akaanza yeye kanisani, akaombewa, akapata nafuu. Mimi nilikuwa Singida wakati huo wameshaanza kuniita msaidizi wa mganga, professional msomi, naenda kuwa mganga na mimi. Kwa wakasema, wakakumbuka sasa kuna kijana wetu naye yuko kule Singida, vipi tumlete? Akasema mleteni. Maana nikawa yani kisaikolojia siko vizuri, approximation yani makadirio kama kichaa. Amina kabisa kabisa. Basi nikarudi kutoka Singida, nikafika Lindi, tukaenda kanisani, nikaombewa, nikaanza kufunguliwa. Amina, nikafunguliwa. Baada ya kupokea uponyaji huo, tukaokoka nyumba nzima, watu 13. Unaweza kumpigia tena Yesu makofi. Baba, mama, bibi, mimi na ndugu zangu wote na ndugu wote ambao walikuwepo pale nyumbani wakaokoka na kubatizwa. Amina. Kwa sababu hiyo nikajua labda ni mpango wa Mungu kumtumikia. Nikasema kama Mungu nahitaji nikutumikie, basi nipate muujiza wa kusoma. Amina kabisa kabisa. Kwa hiyo nikawa na moto, nikasoma Biblia yote kama gazeti, kabaki Zaburi tu, ilikuwa inanichosha kila nikifunua. 2023 Mungu akatenda, nikaenda chuoni. Nilianzia kule Arusha na yule mwinjilisti wa kimataifa anaitwa Dr. Egon Falk. Asoma kule ni diploma ya miezi 6. Nimefanya maombi tena ya kuendelea. Mmoja akajitokeza kule kule akasema, mzee, sijawahi kuona kijana kama wewe, basi mwakani uje utakuwa unafundisha hapa kanisani kwangu likizo na unaendelea kusoma na unaendelea. Nikarudi nyumbani, Mungu akajibu zaidi, akasema nenda FPCT, ukisoma huko FPCT hatukutambui. Kwa hiyo nikaja Bigabilo. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo Yesu anaendelea kutenda kazi kabisa kabisa. Kwa hiyo niambatanishe na ujumbe sasa hapa. Niambatanishe na ujumbe hapo. Anasema mambo ambayo yanaweza kukuinua katika maeneo yote katika maisha yako. Mambo ambayo yanaweza kutuinua katika maisha, katika mambo yote katika maisha yetu. Amina. Mambo ambayo yanaweza kutuinua katika maeneo yote katika maisha yetu. Dakika chache tu nimalizie hapa, kama dakika 5, 4. Tuangalie tu jambo moja ambalo ni uaminifu. Kuna mambo mengi yako hapo, lakini jambo la kwanza ni uaminifu. Amina. Kama hatujawa waaminifu katika maisha yetu, basi siku zote tunaweza tusishuhudie baraka za Mungu ambazo aliziweka tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Tunaweza tusishuhudie ahadi za Mungu ambazo aliziweka kwa kila atakayelitumaini jina la Bwana, kila atakayekiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaweza asishuhudie ahadi za Mungu katika maisha yake kwa sababu ya kukosa uaminifu.
Uaminifu ni moja ya bidhaa ambayo inaelekea kupotea katika dunia. Wengi tumekuwa sio waaminifu, sio tu katika maisha ya wokovu, hata katika maisha ya mwili. Amina. Neno hili tuambatanishe na neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 21 hadi wa 23. Nafikiri wote tunajua habari hii ya yule tajiri na watu wale watatu ambao aliwaachia talanta. Amina. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba sisi Kigoma injili imefika maeneo yote. Yaani ukisoma takwimu za injili kufika maeneo fulani, mkoa wa Kigoma inaonyesha ni 100%. Kwa hiyo hii ni talanta ambayo Bwana ameweka kwetu. Amina. Kwa hiyo ni mfano wa wale ambao wamepewa talanta zote ngapi? 5. Amina. Labda tusome haya maandiko.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama na talanta nyingine mbili nilizopata faida. 23. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Amen.
Amina. Bwana asifiwe sana. Amina. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, sio kwamba injili au kanisa alikufika kabisa maeneo ya Lindi na Mtwara. Lilifika miaka mingi tangu enzi za wakoloni. Amina. Lakini nafikiri pengine walikuwa sana tulikuwa sawa na hao watu ambao walipewa talanta moja, lakini wakaenda wakafanyaje? Wakaizika. Kwa hiyo na ni maombi yangu kwa kanisa la Kigoma kwamba Bwana atusaidie kwa talanta 5 ambazo tumepata, tuendelee kufanyaje? Tuendelee kuzizalisha hata Bwana atakaporudi siku ile tukamlaki mawinguni, huku kila mmoja akivishwa taji. Amina. Amina. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo uaminifu unaweza kufanya katika maisha yetu. Tuangalie jambo moja tu na nimalize. Uaminifu unaleta hali ya kutosheka katika maisha yetu. Uaminifu unaleta hali ya kutosheka katika maisha yetu. Amina. Kuna mifano mingi ya watu ambao hawakuwahi kutosheka katika maisha yao, au pengine mwanzo wakati wanahitaji mbele za Mungu wakawa waaminifu sana, lakini baada ya kupokea uaminifu ukaisha kabisa na pengine kumkufuru Mungu. Amina. Nina mifano ya watu kadhaa ambao wamewahi kumkufuru Mungu vya kutisha na hatima yake. Kwa mfano, tumewahi kusikia meli ya Titanic. Kanisa, tumewahi kusikia meli ya Titanic. Ilikuwa ni meli kubwa duniani. Watu hawa sio kwamba walikuwa wanamna gani, walikuwa ni wacha Mungu sana. Walikuwa hawawezi kufanya jambo lolote pasipo kuanza kuomba Mungu. Na pia nafikiri ni mfumo wa Marekani, hata kwenye pesa zao wameandika hiyo kwamba we trust in God, we trust in God, yani tunaamini katika Mungu. Wakati fulani hata huu uamsho ambao upo saizi ulianzia Marekani. Kwa hiyo walikuwa waaminifu mwanzo, sawa sawa na hao watu ambao walitengeneza meli kubwa ambayo ilikuwa inaitwa ya Titanic.
Ilikuwa na kila kitu ndani. Wengine wanasimulia tofauti, wengine anaongeza chumvi, anasema eti ilikuwa na uwanja wa ndege, uwanja wa michezo na nini, ila kimsingi ilikuwa kubwa sana. Amina kanisa. Lakini baada ya kuitengeneza hii meli, sasa yule ambaye walitengeneza hii meli, unajua walichokisema? Wakasema kwa ubora ambao tumeiunda hii meli, basi hata Mungu hawezi kuizamisha. Unaona? Yaani kwa ubora ambao wametengeneza ile meli, hata Mungu hafanyaje? Hawezi kuizamisha. Unajua kilichowapata? Safari ya kwanza tu wamejaza maelfu ya watu katika hiyo meli, sio wakaenda wakagonga mwamba ikakatika, maelfu ya watu wakapoteza maisha. Amina. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ni maombi yangu kwetu, mambo ambayo yanaweza kutuinua katika maeneo yote katika maisha yetu. Moja ya mambo hayo ni uaminifu. Tusipokuwa waaminifu katika madogo ambayo tunao, basi siku zote tunaweza tukajikuta tunawekewa mikono kuombewa baraka za Mungu. Mhubiri mmoja anasema tunaweza kuwekewa mikono hadi tukaota vipara hapa, lakini tusione matokeo katika maisha yetu. Amina. Kwa hiyo tunahitaji kuwa waaminifu katika maisha yetu. Uaminifu utaleta hali ya kutosheka. Uaminifu utaleta hali ya kutosheka katika maisha yetu. Kwa hiyo kutokea hapa ambapo tupo, tutumie kile kidogo ambacho Mungu ametubariki kuweza kutengeneza maisha yetu. Kwanza ni amani, lakini pia ni furaha. Amina. Mungu atubariki sana kwa neno hili. Amina.